Tiger mnyama Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Basi baadaye nikapata wafadhili wa nani wa Swako. Wa Swako wakapatikana wazungu wa Amerika na Japani. Kwa kweli wakawa wamenisaidia, lakini sasa yule mama mkurugenzi mwenyewe hakupenda mambo ya dunia, ndio kama mnavyoyajua, hakupenda nifanikiwe.
Mkurugenzi wa nani?
Mkurugenzi wa redio wa nani wa hapo Swako.
Wa SWAKO. Ha, mkurugenzi wa hilo shirika sasa. Alikuwa kama na roho mbaya hivi.
Hakupenda nifanikiwe.
Alikuwa anafanya kitu gani?
Alikuwa yani misaada yenyewe ikifika alikuwa anaibana, akichukuliwa na wazungu alikuwa anabana.
Anaizuia. Na wale walikuwa wanatusaidia bana. Na wale walikuwa wanatusaidia nini na nini mama?
Huyu ndio waliomsaidia mguu huu.
Huu wa kwanza huu.
Toka huo wa kwanza bado kumvua lile POP.
Ndio akahamia kwenye huu. Okay. Kwa hiyo mguu wa kwanza tulipewa nao watu wa SWAKO.
Mguu wa kwanza kabisa tulipata KCMC kwa wale wa Fridi. Ndio wakampa mguu mzuri kuanza kutembea mwenyewe vizuri, kukunja na nini na
Okay. Na kusimama. Hapo umri umekuwa umeshaenda, ameshakuwa kuwa Gonza kidogo.
Alikuwa na miaka karibu 12 sijui.
Umesogeza.
Basi baadaye akawa sasa ndio wakaonekana wale wazungu. Walipofika wazungu kumwangalia, akasema mguu ametengeneza nani? Tukamwelekeza, akasema kama wametengeneza wa KCMC, kwa vile huyu mtoto tutampeleka tena huko kwa KCMC. Kwa kweli wamempeleka miaka kama miwili, tulienda naye KCMC kwenda kutengeneza huu miguu. Mwaka wa tatu wakaja wenyewe wa nani wale wazungu wakamchukua kwenda naye Japani. Kwa vile yule mzungu yule nani Mwafrika kuwa na upendo wa huyu afanikiwe, alirudi tu na mguu.
Kwa hiyo subiri kwanza. Gonza alienda Japan.
Ameenda.
Kwa mwaka gani ilikuwa? Alikaa kwa muda gani kule?
Alikaa
Miezi 3.
Miezi mitatu. Ulikuwa na akili ya kujitambua kabisa?
Ndio, nimemaliza form 4.
Ulikuwa mzima? Ah, kumbe ulikuwa mkubwa ehe. Alivyoenda Japani akarudi baada ya miezi mitatu, ulihisi ni fitina amefanyiwa mpaka akarudi au?
kule ameishi na yule mzungu, lakini ataelekeza ye mwenyewe.
Okay, nimekuelewa.
Kwa sababu ni mtu alikuwa mkubwa.
Mama amenipa introduction, nitaka tusimulie kidogo mpaka Gonza alivyopata umri wa mkubwa kidogo wa kujitambua, lakini ukweli ni kwamba Gonza unavyomwona ana mguu mmoja, hana mikono yote miwili, na alipata challenge ya kuzaliwa hivyo alivyozaliwa, sio kwamba alikuja kuugua ukubwani. Niko Songea Mshangano, nimeletwa na Smart Gin Dry Gin. Of course Tigo ndo kitu ambacho kinazungumzwa kwa sasa. Gonza, mambo uko fresh?
Niko poa.
Nimemalizana na mama sasa, ngoja nipige story na beautiful girl. Gonza, umesema una miaka 26.
Ndio.
Lini ulitambua kwamba wewe ni mlemavu, huna mikono wala miguu, akili imeanza kukaa sawa? Mama amenisimulia kidogo, na kuja upande wako. Lini ulipata akili hiyo?
Toka na miaka 7.
Toka na miaka 7.
Ndio.
Ulipokeaje Gonza? Yaani unaenda mtaani hivi, wenzako wanatembea, wewe una mikono. Ulichukuaje Gonza?
Kwa akili ya kibinadamu unajisikia vibaya, ila kwa akili ya Mungu unakuwa na furaha, kwa sababu
Ndio. Gonza alikuwa na akili ya kibinadamu au alikuwa na akili ya kimungu kipindi hicho?
yaani kwa mara ya kwanza nilikuwa na akili ya kibinadamu, lakini kadri ninavyozidi siku zinavyozidi kwenda, namshukuru Mungu najitambua.
Nipe story ulivyoanza kupata akili. Ulimuuliza nini mama? Mama ulimwambia nini?
Kwa kiukweli sikumwambia chochote. Sikumwambia chochote kwa sababu kama tukiweko tumeenda kwa watu hivi, watu wananiongelea vibaya, wanasema yaani kuna wengine baadhi wananitenga, ila kuna wengine wananipenda.
Yani kama
Sasa nikawa najisikia vibaya kwa kusema sasa mimi nikoje na hao wakoje? Utakuta sehemu nyingine kama nikienda kama Dar es Salaam pale utakuta watu wanajazana kibao wananiangalia. Sasa najiuliza hivi mimi nikoje na wao wakoje?
mpaka
Ehe. Sasa kwa mtu kama binadamu unajisikia vibaya.
inauma. Nimepata story, kuna watu walimshauri mama akuue. Aliwahi kukwambia hiyo story?
Aliniambia.
Aliwahi kukuambia?
Nilijisikia vibaya sana.
Iliuma eh? Gonza, umesoma shule gani?
Shule ya msingi nimesoma Bomba Mbili, sekondari nimesoma Msamala Day.
Nisimulie maisha ya primary.
Primary maisha yalikuwa tu vizuri na wanafunzi wenzangu kwa sababu wote tulikuwa bado, nilikuwa hamna changamoto yoyote ile.
Hilo la kwanza mpaka la saba. Challenges zilikuwa ni nini?
Kwanza nilipokuwa nimeanza, nilikuwa natumia nilipokuwa la kwanza nilipokuwa nimeanza liumbo nilikuwa natumia mguu kama huo ambao mama amekuelekeza.
La kwanza hilo.
Baada kutokana na utoto ule ulikuwa uruhusiwi kuoga nao. Sasa kwa kutokana na utoto ukiona wenzako wameenda mtoni wafanya nini, na mimi natumbukia.
Na unatumbukia.
Sasa nikitumbukia mule lile linaloana na likiloana ndo basi.
Imetoka.
Linaharibika. Unakuta saa nyingine siendi shule, saa nyingine naenda. Mama akipata hela kama alivyokuwa amewaambia, akipika zake pombe, analandia, anaenda hospitali, anatengenezea lingine. Hivyo hivyo na likiisha ndo hivyo, siwezi tena nanili bila kupata hela yeye.
Nakuwa na hela nyingine. Mama kipindi hicho alikuwa anafanya kazi ya kuuza pombe.
Mamangu.
Ulipata stori za baba? Baba aliwahi kukusimulia kwamba baba amepata hayuko sawa kiakili. Niambie ulifanyaje? Ulitaka kumuona, ulimtafuta, ulifanyaje?
Baba mazingira jinsi walivyokuwa wanaishi, mama alivyonisimulia, nilikuwa sitamani kwa sababu nilikuwa naona yani ni adui wangu wa kwanza yeye, na sijawahi kumtamani kiujumla.
Nimeambiwa aliondoka wakati mama ana mimba ya mwezi mmoja.
Ndiyo,
Hata alivyojifungua, hata ulivyokuwa mkubwa hakuwahi kuja
hajawahi fika na kabisa.
kabisa. Uliwahi kuambiwa baba yuko sehemu gani?
Kwa kuwa mama mwenyewe tu hatambui baba yuko wapi, mimi najuaje?
Unamchukia?
Kwa kuwa saizi namjua Mungu, nimeokoka, namjua Mungu, nimeshafuta, simchukii tena, hata kama akarudi nitampokea kwa mikono miwili. Yule ni baba yangu, lazima nitamtafuta nijue wapi alipo ili arudi, kwa sababu ilishatokea na mimi na mimi mlemavu na ilishatokea, itabidi tu arudi tukae wote na wote pamoja.
Yeah. Gonza, ulimaliza la saba mwaka gani?
Ndio. 2009.
2009.
Ndio.
Changamoto za shuleni zilikuwa za kawaida, ulizipokea na ukamaliza fresh?
Kwa changamoto za shule, kwa kutokana tu na mazingira jinsi nilivyo mimi na mguu ukiwa unanisumbua, baadaye nikawa nimepata baiskeli, na nikipata baiskeli ile ya kuniburuza kunipeleka shule nao ilikuwa
Ile ya miguu mitatu inabidi mtu akusukume hivi.
mtu wa kunisukuma. Na unakuta kwa sababu ni shule ya msingi, wote tunakuwa akili zetu bado, mara ile baiskeli yenyewe inaharibika, mara ile baiskeli yenyewe watu wa kuniburuza wanakuwa hawapo. Challenge nilikuwa nimeipata, lakini namshukuru Mungu nilimaliza vizuri na nilifaulu, nikaenda sekondari.
La saba ulifaulu.
Ndio.
Uliperform vizuri kabisa.
Ndio.
Ukaenda sekondari gani?
Msamala Day.
Msamala Day.
Ndio.
Nisimulie maisha ya Msamala Day.
Msamala Day maisha naye yalikuwa mazuri, japokuwa kuna watu, yani kule kwa kuwa kwetu tulikuwa tunaenda watu ambao tunajielewa kidogo, ni kulikuwa na changamoto ya kutengwa, watu kama sisi tunatengwa, yani tunaonekana sisi hatuwezi kwa chochote kwa lolote.
Gonza alikuwa anaweza sana nini? Form 1 mpaka form 4. Somo gani alikuwa Gonza yuko vizuri na kwa nini?
Mimi nilikuwa napenda sana chemistry na biology na Kiswahili.
Unapenda udaktari Gonza eh? Mpaka form 4 katikati pale 1 2 3 4 nini kilitokea? Maisha yalikuwaje? Challenge ambazo ulizipata mpaka tunamaliza 4. Kikubwa kabisa kwenye maisha nini kilitokea?
Kikubwa kilichokuwa kimetokea kwa wale ambao walikuwa wananisaidia, unajua wewe unasoma pale, unajua unasomeshwa na mtu fulani, afu inafika stage haulipiwi ada, kwa maana hiyo unarudi nyumbani, na ukisharudi nyumbani masomo yanakupita, na usikute nyumbani nako alikuwa kwa sababu nilipangiwa na nilipangiwa chumba na huku nyumbani nako mazingira yetu ndo kama unavyoyajua, kama hivyo Msamala hapo hapo nilikuwa nakaa jirani tu na shule,
Chumba. Ulipangiwa chumba, ulikuwa unakaa wapi? Msamala hapa pa ili uwe around. Nani alikuwa anatulipia ada?
ndo huko Swako.
Ndo au wako. Kwa hiyo ikatokea aha, Gonza alikuwa anaweza sana nini? Form 1 mpaka form 4. Somo gani alikuwa Gonza yuko vizuri na kwa nini?
Mimi nilikuwa napenda sana chemistry na biology na Kiswahili.
Unapenda udaktari Gonza eh? Mpaka form 4 katikati pale 1 2 3 4 nini kilitokea? Maisha yalikuwaje? Challenge ambazo ulizipata mpaka tunamaliza 4. Kikubwa kabisa kwenye maisha nini kilitokea?
Kikubwa kilichokuwa kimetokea kwa wale ambao walikuwa wananisaidia, unajua wewe unasoma pale, unajua unasomeshwa na mtu fulani, afu inafika stage haulipiwi ada, kwa maana hiyo unarudi nyumbani, na ukisharudi nyumbani masomo yanakupita, na usikute nyumbani nako alikuwa kwa sababu nilipangiwa Na nilipangiwa chumba na huku nyumbani nako mazingira yetu ndo kama unavyojua.
Chumba. Ulipangiwa chumba, ulikuwa unakaa wapi?
Msamala hapo.
Msamala hapo Uwe around.
Nilikuwa nakaa jirani tu na shule.
Nani alikuwa anatulipia ada?
Ndo huko Swako.
Ndo au Swako. Kwa hiyo ikatoka, aha, nisimulie jinsi ambavyo tulikutana na Swako kwanza.
Kiukweli kipindi naishi Bomba Mbili, kuna mtu tu alikuwa ameniona nikiwa barabarani, akaniita, akaniuliza jinsi nilivyo na nyumbani kwangu wapi. Tulivyomaliza akasema mimi nataka nikusaidie. Alivyosema nataka nikusaidie, sikujua kama atanisaidia kitu gani. Nikajua yeye ndo atanisaidia kwa sababu na mavazi, kula, sikujua kama atanisaidia kitu gani. Akasema kuna watu ambao wanasaidia kule jirani yangu ambao ana nani, yani ana kama kituo cha watoto yatima, lakini kwa jinsi wewe ulivyo hawataweza kukuacha. Akanibeba tukaenda, nikasajiliwa pale, nimeanza kuhudumiwa pale.
Huduma yao kwanza ilikuwa ni kukusaidia nini?
Huduma yao kiujumla kwa jinsi nilivyokuwa mimi yani ilikuwa ni kunisaidia vitu vingi kwa jinsi nilivyo. Ila kwa kuwa ndo yule mkurugenzi ndo alikuwa ana roho ya
Mkurugenzi alikuwa ni nani? Mama?
Mama.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa
Tiger mnyama, Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy.